Kuna mtu alikuja kwa Mtume siku moja sallallahu alaihi wasallam Madina pale, akamwambia Rasulullah, nimevutiwa na nimependezewa sana na dini yako, nimekuja kusilimu, lakini kusilimu kwangu kuna masharti. Mtume alikuwa akashika mkono wake yule kijana, alivyomwambia kuna masharti akauachia. Wakawa wanaangaliana, haya masharti yako nini? Sharti langu mimi naomba uniruhusu zinaa, nitafata yote ya Uislamu, lakini kuacha zinaa siwezi. Mtume akaachana naye, lakini hakumfukuza wala hakumtolea maneno makali, alimuelimisha. Baada ya kuacha ule mkono wake, akamuuliza maswala, unataka nikuidhinishie wewe kuzini kwa sababu zinaa iko ndani ya magego, huwezi kuiacha? Ndiyo ya Rasulullah. Lakini nikuulize, unaipenda hii zina kwa mama yako? Hii zina unaipenda kwa mama yako? Yaani sio wewe uzini na mama yako. Kama kuna mtu atakuja kumtafuta mama yako, kumtaka mama yako azini naye, hili linakuridhisha mama yako aziniwe? Akasema la ya Rasulullah, sipendi mimi mama yangu afanywe hivyo. Mtume akamwambia wala nasu yuhibbuna hali ummahatihim, kama wewe hupendi mama yako aziniwe, na watu wengine wote hawapendi mama zao waziniwe. Kwa hiyo wewe utakayetaka kuzini naye atakuwa mama wa mtu, mwanawe naye hatopenda. Unataka tuidhinishe jambo hili, tuishi kwa chuki? Ndo maana yake. Akamuuliza, sasa tuseme unaliridhia suala hili la zinaa kwa mwanao? Tuseme umepata mtoto binti yako, umelea mwenyewe kwa gharama, umemfundisha adabu, uone watu wanapishana pishana pale nyumbani, pss, pss. Wanammendea mwanao, hili wewe linakuridhisha? Akasema la ya Rasulullah, mimi nikiwa na mwanangu sipendi. Mtume akamwambia wala nasu yuhibbuna hali banatihim, na watu wote hawapendi hii zina kwa mabinti zao. Ukisema ni kuruhusu wewe kuzini, utazini na binti za watu, wazee wao hawatoridhika. Limekatazwa hili jambo kwa sababu ni jambo baya, ni uchafu wa tabia, si ustaarabu. Ndo ikaambiwa saa sabila. Sasa unataka kwa binti yako afanywe? Sipendi. Basi na kwa binti ya mwenzio pia halipendezi, ndio maana limekatazwa. Je, unapenda hii zinaa kwa shangazi yako, ndugu wa baba yako mzazi? Unausudu kuona ndugu wa baba yako mzazi au dada wa baba yako mzazi anafanywa hivi? Akasema la ya Rasulullah, sipendi. Basi akaambia na watu wote hawapendi kwa mashangazi zao, wewe uruhusiwe kama nani sasa uwafanye mashangazi wa watu, mamama wa watu, mabinti wa watu? Akamuuliza, je, unapenda ili jambo kwa khalo yako, ndugu wa mama yako? Yani kamtajia wale watu muhimu kwenye nasabu katika kumuelimisha wote, akasema sipendi. Mwisho wa maswali ya Mtume, yule kijana akanyoosha mkono wake akaambia, niko tayari kusilimu na zinaa nimeacha, nimeelewa somo,